Omba sana, maana naona kifo kwako. Naona kwenu nyumbani kukiwa na nyota ambayo ni ya watu kukufa na madhabahu ya roundabout. Nimekuona nikiwa pale, Bwana akaniambia nishuke nisimamishe kifo kwako, maana madhabahu yale yapo yalikuwa ya kule mtu Januari, lakini atukuzwe Mungu, maana hata kufa uzima unaelekea kwao. Umewahi kuja hapa tena?
Sijai kuja.
Ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza, na wakati wa corona tulikuwa ukiwa na ibada kanisani tulikuwa tunakuangalia tukiwa na familia yetu.
Inua mkono sema, e Bwana. Mara ya pili, ya tatu yupo mama. Au akwenu nimeondoa kifo leo. Nimesimama kama nabii kuondoa kifo. Kuondoa kifo. Na kama kuna mwingine hapa ambaye ako na hofu ya mauti, hamutakufa, mtaishi.
Amen.
Ningekuwa wewe ningesimama niseme ya mama, hautakufa. Naona tumbo yako pande hii na uchungu mwingi. Nini inaendelea kwa tumbo yako?
Huwa inauma saa zingine inasababisha hii mguu inauma inafura.
Hiyo sio na wasiwasi. Kama ni mara yako ya kwanza, angalia hapa. Kwa jina la Yesu Kristo naleta uzima kwako.
Amen.
Uzima, uzima kwako.
Amen.
Bwana akuponye. Una watoto watatu?
Sina mtoto, sijaolewa.
Watoto wako walienda wapi?
Nilitoa mimba 3.
Ngapi? Tatu. Unajua nimemshika nikasikia ana watoto watatu. Umeolewa?
Sijaolewa, niko 23 years.
Na una mtoto?
Sina mtoto.
Umetoa mimba tatu for 23 years.
Ndio.
Oh, Mungu akusaidie.
Amen.
Utaenda kupata watoto wengine watatu na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Hujaolewa?
Sijaolewa. Shida yangu nikipata mwanaume naenda tu na yeye. Napata wanaume wenye wameoa sana sana. Sijaipata mwanaume ako mkamilifu.
Unatamani kuolewa?
Natamani kuolewa na harusi. Hiyo ndo kitu babangu alikuwa anatamani. Naomba babangu alikuwa anatamani niolewe na harusi, lakini jua yuko, naomba Mungu anisaidie mamangu ashuhudie.
Utaolewa. Hiyo ni ombi nzuri. Sema Bwana msaidie. Inua mkono sema Bwana msaidie. Yaani baba yake alikufa akitamani aone harusi ya mtoto yake, lakini maana mama yake yupo ashuhudie. Ninakupatia harusi, boyfriend yako utampata. Pokea mara moja. Pokea Bwana. Wacha pokea. Wacha pokea bwana yake. Mtakuwa na yeye.